Hii ni mbaya sana bana, wana misuse wa wasichana wetu.
Mafi tourist Bambiro.
Wanatubeba vibaya sana.
Eh.
Sasa shida ni
Mafi Tanzania.
Eh.
hakuna
Mafi Moya.
Na hakukuja na hizo document zake.
Mafi Nairobi Moya mafi.
Niko na details za
Oh.
Lika mafi. Nadaijini na Siri baby. Ndio fish ya.
Oh my God. Guys, karibuni sana. You know, this is very, very sad. Oh my God. Guys, huu msichana ako Nairobi Airport. Jomo Kenyatta International Airport. And guys, it's really, really sad. Huu msichana amerudishwa Kenya akiwa hivyo kutoka Saudi Arabia. Guys, for sure I don't know what is happening, but for sure guys, acheni niwaambie, Waarabu wengine ni wanyama. Waarabu wengine ni wanyama, as I can say that. Kitu ya kwanza, huu msichana kama si depression, kuna kitu amepewa, kuna kitu amefanyiwa. Hii si bure, si bure hata kidogo, si bure. Na let me tell you guys, mi naonanga mambo kama hizi, yani nasikia huruma. Imagine huyu ni mama ya mtu. Alitoka nyumbani tu vizuri, akapanga virago zake, akasafiri mpaka Saudi Arabia, ameenda kutafutia watoto wake. Alafu tena ndio huyo sasa amerudi. Unaona amerudi na hali gani? Huyu hana kitu hata, hana anything. Hivyo mmemuona, hivyo ndivyo amerudi. And let me tell you guys, huyu msichana ni kusema hata kulipwa hakuwa analipwa. Oh my God, guys, for sure, let me talk about this. Hizi story tunafanyanga, like mimi nafanyanga, sifanyangi hizi story juu ya kufanya watu waogope. Cause niko na marafiki wengi sana. I have a lot of friends. By the way, hata niko na rafiki yangu saizi amenitumia message, naenda kuisikiza tu saizi. She's my very, very best friend. Ako na 9 years Saudi Arabia. Niko na marafiki wengi sana wako na 10 years wamemaliza Saudi Arabia and they are okay na wako na watu wazuri. But let me tell you guys, kuna watu wabaya, kuna Waarabu wabaya, kuna Waarabu takataka, kuna Waarabu shetani, kuna Waarabu wachawi wale wa mwisho. Cause huu msichana, hawa ni watu wamekaa na huu msichana. Huu msichana ameharibika from day one mpaka akafika hapo. Alafu wanamuingiza ndege, wanasema huu msichana ni Mkenya, anarudishwa Kenya akiwa hali hiyo. Oh my God, uchawi upo. Let me tell you guys, I used not to believe in uchawi, but siku hizi naona kuna uchawi. Unasikia huyu msichana vyenye anasema siri baby achukue mtoto. That means maybe familia yenye alikuwa anafanyia kazi, alikuwa anafanyia familia iko na watoto. Kwa hivyo kazi yake ilikuwa kuchunga watoto. Na let me tell you guys, kwa hii dunia mimi hata wenye na huwa na connect watu kazi, mi naambianga wasichana, most of the time huwa naambia wasichana msichukue kazi ya watoto, cause mi miaka 2 nimefanyia watoto kazi. For sure pia mimi nilikuwa karibu kukua wazimu. Cause let me tell you guys, hawa watu they are so so careless. Yani mtoto anakuanga ni wako. Mimi niko na rafiki yangu, rafiki sasa, rafiki wa this familia. Na let me tell you guys, huo msichana hata yeye saizi ni karibu akuwe wazimu. Kwa nini? Huyu msichana ile alifika kwa hiyo nyumba mtoto akiwa na miezi ngapi? Miezi 3.
Miezi 3, huo msichana saizi ako na 7 months huku Iraq. Alipatiwa huo mtoto. Kutoka hiyo time huu msichana ndio analala na mtoto, ndio anafanyia mtoto kila kitu, mtoto ni wake. And in top of that, anafanya usafi, anatumwa, yani anafanya everything kwa hiyo nyumba. Unaona? Alafu huo msichana, by the way nakwambia, this is a real story, yani kitu nimeona hivi na macho. Mimi tukienda kwao, huko kwao, mpaka alikuwa ananiuliza, "Rusi, guy, unajitawala na huku ni kwetu. Mimi chenye unafanya mimi hata mwenyewe siwezi fanya." Namuuliza, bora nisifanye? Mimi nitafanya. Mi hawezi kaa chini hapo wakule na wakunywe nikiwaangalia hivi. Mi naingia kwa fridge. Naingia kwa fridge, wakitaka kunifukuza wanifukuza, waniambia toka uende. Vyenye nafanyanga huku. Na hiyo ni kitu nilikuja nayo. Nilijua hakuna time mimi nitawahi omba. Si umenichukua nikufanyie kazi? Si wewe ndio unafaa kuniprovidea? Mimi hiyo fridge naingia, natoa chenye nataka. Napika, nakula chenye kiko. Kama hutanunua, that is another case. Na kama hutanunua, lazima nikwambie ununue chakula. Na kama hutanunua chakula, pia kazi sitafanya. 'Cause huwezi fanya kazi ukiwa njaa. So huu msichana, let me tell you guys, huu msichana anakulanga Indomie na mchele. Hakuna kitu ingine anakulanga kwa hiyo nyumba. Hata soda iko kwa fridge haezi chukua. Haezi chukua matunda, haezi chukua. Haezi chukua hata kidogo. Let me tell you guys. Ai, mi si mnajua ni yule msee. Mimi, by the way, mi mnaweza niona hivi, but mi in real life, mi nakuanga cartoon. Yani, mi napenda kufanya mambo like, you know, cartoon, cartoon hivi. In real life, nakuanga like, yani mi ni mtu mchangamfu. Mi ni mtu yani I do make funs. Yani mpaka huku saa zingine wananionanga hivi wanaona ni kama huwa nachizi. So watu wangu waka, hiyo time sasa tulikuwa kwa kina huo msichana, hiyo time alikuwa ananiambia hivyo. Si watu wangu wamejipanga pale, wamepanga meza yao pale wanakula. Na watoto sasa, hao watoto wetu wanaenda wanachukua vitu hapo wanakula. So mimi nikaenda nikachukua hizi vitu wanakulanga, nikachukua zangu nikakaa nazo hapo. Huyu mzee nikaona mzee wa huku kwetu amenirusha jicho. Kwa sasa unaona ile ni like it's the high table. Akanirusha jicho. Nikajua anasema nisichukue, nikajua okay. Mimi nilienda kwa fridge. Nikatoa matunda, nikapanga hivi, mandizi hapa, apple, nini na nini. Nikapanga hapo. Nikazikata vizuri, nikaita watoto wetu. Kujeni tukule. Niliambia huyu msichana atuwekee, akaniambia yeye hana hiyo authority. Nikamwambia, "Una hiyo authority? Okay. Ni sawa." Sinajua hakuna kitu ataniuliza. Mi nilienda nikaingia kwa fridge, nikatoka na vitu na nikakaa hapo chini na tukaanza kukula na watoto wetu. Hakuna mtu aliniuliza swali. Mi nilikula na nikachukua soda tukakunywa. Ha? Si tulikula na ni kwa wenyewe, si kwetu. Wakae chini hapo wakule na wakunywe, na najua kuna vitu na sisi hatukuli. Mimi kwanza mimi sikuli. Wamekaa hapo, hapana. I can't allow that. Kwa hivyo hawa watu nimejua kuna ile kufinyiliwa, let me tell you guys, kuna ile kufinyiliwa. And hii kitu pia nimeiona kwa hii nyumba, si ati haiko. So guys, nilikuwa nataka kuambia hizi vitu zinaletanga depression, 'cause hiyo time huyu msichana alikuwa na stress. Alikuwa na stress sana. Mimi nilimwambia, nilimpatia hiyo soda by force, by fire, by force. Ananiambia sitakunywa, namwambia utakunywa. Nilichukua nikamwekea kwa glass, nikamwambia utakunywa. Ukionyesha hawa Waarabu ni muoga, ukienda uoga kwanza ikuingie, utagojeka depression na utarudi nyumbani ukiwa chizi. Sasa ona huyo msichana. Sasa huyu msichana chenye amefanyiwa hakuna mtu anaweza jua. Maybe alienda akawekewa dawa, akawekewa vitu mbaya. Unaona? Oh my God, guys. Na let me tell you guys, hawa watu hata like pia wako some people, sio wote, but kuna wenye pia nimeona wako na wivu. Yaani ndani yao wako na wivu sana. Wakiona, wakikuangalia hivi, wakikuona like umebarikiwa, uko na matako kubwa, yaani wewe ni mrembo, wanasikia wivu. Unaona?
Na hiyo wivu anaweza akakufanyia vitu mbaya. So guys, it's good to be very careful. Ukienda kwa watu uone wanakutreat vizuri, try to reach out. By the way, najua kuna watu maybe wako na shida na wanajaribingi ku reach out kwa agencies, wanakataa. Kama agent amekataa, toka utafute mosque yenye iko karibu, toka utafute police station yenye iko karibu, unaona? Enda ureport, useme mi kwa hiyo nyumba nafanyiwa hivi, nafanyiwa hivi, nafanyiwa hivi, unaona? Na wakikwambia urudi, unakataa, unakataa. Heri hata utoe nguo hapo, useme huko siwezi enda, useme mambo yenye wananifanyia. Na kuambia mtu ukitaka vizuri kwa hii dunia ni kujifanya chizi. Ukiona unafinyiliwa, usikue mpole, usikue mpole. Try to talk out. Usikubali mtu akufinyilie. Usikubali mtu lights zako, usikubali mtu azipite. So guys, huu msichana yani mwenye anamjua, please kindly reach out, tuone venye tunaweza at least tunaweza msaidia. Yeah, nimeona kuna hiyo post iko mahali na huo mtu anasema let us share this widely. Mwenye atampata atapata watu wao, a reach out. Kwa hivyo mi ukireach out kwangu nitamtafuta, at least tuone tunaweza saidia huyu msichana, at least apate familia yako. Let me tell you guys, depression watu wanaponanga, Ni stress. Hizi ni stress zimepata huyu msichana, ndio unaona anafanya mambo kama hizi. Cause pia wasichana wengine unapatanga kama huyu msichana maybe hata simu hajawahi kuwa nayo. Na let me tell you guys, mi nasemanga kitu moja, ukienda kufanya kazi mtu akwambie utatumia simu, toka huko siku ya kwanza. Usikubali bosi wako akuwekee simu, simu ni yako, unaona? But sijasema ufanye kazi na simu, masaa ya kazi ni ya kazi, unaona? But your free time, take your phone, do whatever you want with it, unaona? Especially unaongea na familia yako, because that is the first very important thing. Ukiongea na familia yako at least mtu unapatanga nguvu, ukiongea na marafiki unapatanga nguvu, unaona? Na unaweza kuendelea. Kwa sasa huyu msichana mimi najaribu kufikiria ni nini amefanyiwa, yani hata siwezi jua, but saa hizi si mnaona amechizi, mnaona mahali yako, it's really really sad. Imagine sasa amerudishwa Kenya akiwa hivyo. Mtu alienda mna maybe hata watu wao wamekuwa wakimtafuta, wamemtafuta, walichoka, wakafikiria maybe alikufa. Mi nimeona watu wengi wako Saudi Arabia. Mi hata kabla nikuje huku niliona watu wengi sana wanatafutwa wako Saudi Arabia, mtu amekaa miaka 5, miaka 6 na hajulikani mahali yako. Sasa huyu msichana maybe ni moja wa wao. Saa zile washaona amekuwa chizi kabisa, hakuna kitu anafanya, hakuna, hajielewi, ndio sasa wanampeleka nyumbani. Mlebo mtoto mzuri hivyo, imagine. So guys, it's so sad and may God help her. Najua kuna Mungu mwenye huwa anaponya. Najua atamponya na atamlipa kitu na ingine. And I know for her it will be a testimony. Inshallah. So guys, nawapenda sana. Kuweni na wakati mwema. If you have something to say, don't hesitate. Kindly comment in the comment section. Nawapenda sana, hata wenye huwa mnanitukana pia nawapenda. Mi napenda kila mtu by the way. Yeah? Napenda kila mtu. Sinanga beef na mtu yeyote. Yeah, nimewambia mimi chenye huwa na preach it's love. Mimi each and every time I will always preach about love. Let's love each other. Let us be our sister's keeper, and peace be with us. Nawapenda sana. Kindly subscribe to this channel, share, like and comment. Bye bye. Take care. Bye.